Ni karibu miongo miwili ndipo Kenya ilipotoa ushindi ugenini. Harambee Stars ilijikwaa katika mchuano wa kwanza wa kufuzu kwa kombe la dunia alipotoka sare tasa dhidi ya Malawi Flames. Katika mizani, Namibia inaonekana kuizidi kwa kiasi fulani Harambee Stars, hususan kwa sababu mara ya mwisho timu hizi zilipokutana ni Brave Warriors walioshamiri mabao 2-1. Na sasa kocha Francis Kimanzi amekata kauli kubadili mambo. Safu ya kati Jumamosi iliyopita ilikuwa goigoi sana, huku Victor Mugubi, Jamal Malomalo Mohamed na Humphrey Mieno wote walioanza mchuano huo, kando na kuwa waledi wa guzaguza safi, walishindwa kwa pasi nzuri na kwa haraka Dennis Oliech ambaye aidha alionekana kusahau njumu zake za ushambulizi Ogzea. Safu ya nyuma licha kuwa macho dhidi ya vijana wa Kinafiri itakuwa na mabadiliko kidogo, huku Joseph Shikokoti mwenye kimo cha maudhi akihimili mashambulizi ya Warriors. Ni katikati ambapo Kimanzi amebadili mambo kabisa, kwani baada ya kuwaza na kuwazua ameamua kumsaza Victor Wanyama pekee, huku Dennis Nzomo, Kevin Ochieng na Collins Gatuso Okoth akipata mwaliko. Safu ya mbele itasalia na Dennis Oliech na Patrick Oboya. Namibia huenda walipoteza mchuano wao dhidi ya Nigeria wikendi iliyopita, walakini nipe nikupe zao bila shaka zinaashiria kwamba pia nao si wakutaniwa katika kundi hili la F. Je, Harambee Stars watapata ushindi wao wa kwanza baada ya kipindi kirefu? Hassan Juma, KTN Leo.